Klabu ya soka ya Simba imepoteza mchezo wake wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kufungwa kwa mabao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo uliopigwa uwanja wa Kaitaba. Kagera ndiyo waliokuwa kwanza kupata mabao mawili ya haraka kuna kipindi cha kwanza kupitia mchezaji wake Hasim Hamis kunako dakika 17 kabla ya bao la pili kufungwa na Ramadhan Kapera dakika 41 na kupelekea mpaka mapumziko Simba akiwa nyuma. Kupitia mshambuliaji wake Emmanuel Okwi, Simba walipata bao la kufutia machozi katika dakika 67 na kupelekea mpaka mwisho wa mchezo huo Simba wakipoteza alama tatu. Kwa matokeo hayo sasa Simba wameendelea kusalia na alama 60 wakiwa wamecheza michezo 23, huku ligi ikiongozwa na mabingwa wa zamani klabu ya Yanga kwa alama 74, lakini wenyewe wakiwa wamecheza michezo 32, huku Azam FC wakishika namba 2 kwa alama 66.